Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni ALIKIBA siku ya jana. Bwana, matukio ni mengi sana katika tunzo hizi za TRACE Music Awards ambazo zimefanyika tarehe 26 kule Zanzibar siku ya jana, ni usiku wa kuamkia leo. Na katika hizi tunzo ni kwamba kuna matukio mengi kama nilivyosema kwamba Diamond amefanya mambo yake, Zuchu kafanya mambo yake, Rema amewakera watu kwa vitu ambavyo amevisema, amevifanya ambavyo tumeshavizungumza katika video iliyopita. Tumekuletea list ya wasanii wote ambao wameshinda tunzo usiku wa jana. Tumekuletea complain za watu, kila mtu ametoa dosari anayojua yeye, lakini moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimetrend ni hii story ya ALIKIBA kususa show. ALIKIBA amesusa kuwepo katika tunzo hizo za TRACE Music Awards jana, japokuwa tulimuona alifika mapema tutokea juzi bwana, lakini tumemwona akiwa yuko na ana have fun, yuko very happy mwanzo mwisho, na tulikuwa tunatarajia kwamba ni moja kati ya wasanii ambao watapanda stejini kwa ajili ya kuperform, lakini at the end of the day ni kwamba majira ya usiku wakati show inakaribia kuanza, hata ALIKIBA hakusogea kabisa kwenye red carpet, alitimua zake. Sababu halisi ndicho kitu ambacho sasa hivi watu wanajadili huko mtandaoni kwamba ni nini ambacho kimesababisha Kiba kuondoka katika tunzo hizo za TRACE Music Awards usiku wa kuamkia leo kule Zanzibar. Umeona bwana? So hapa kuna page nyingi sana actually zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba ALIKIBA ameondoka kabla haja perform TRACE Music Awards usiku wa majira ya saa 1:30 huko Zanzibar. ALIKIBA aliamua kuondoka kwenye show ya tunzo za TRACE zilizofanyika huko visiwani Zanzibar, akiwaacha wasanii wengine kama vile Rema, Diamond, Nandy na wengine wakijiandaa kupanda kwenye stage za TRACE Awards. Kwa hapa watu wanajiuliza kwamba ni kwamba alipata dharura, ni kwamba kuna tatizo lilitokea, ni kwamba wamemkera, ni kwamba kuna makubaliano ambayo hayakukaa sawa maybe kwenye upande wa malipo au ratiba au nini. Kwa kila mtu anajiuliza kwamba ALIKIBA bwana ameacha mtihani, ameacha swali zito. Watu wengi sana wanajiuliza kwamba what is going on, nini ambacho kimechochea kupelekea ALIKIBA kugaili kushiriki katika tunzo hizo za TRACE Music Awards usiku wa jana, na alitakiwa kuperform actually. Umeona bwana? Ehe, kwa hiyo hapa kuna page nyingine tena wamekuja wameripoti. Ndio maana nimekuambia kwamba hii ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline kupitiliza, almost kila page huko mtandaoni wameripoti kuhusiana na swala hilo. Haya, page nyingine wamesema kwamba bwana msanii wa sanaa ya mziki nchini Tanzania ALIKIBA alivyosepa katika viwanja vya The Mora huko Matemwa baada ya kushindwa kufanya show yake katika usiku wa tunzo za TRACE Music Awards. Bado haijajulikana chanzo ni nini mpaka sasa hivi, lakini kaa karibu nasi. Haya, peji nyingine wameandika the same thing kwamba ALIKIBA bwana amezisusa tunzo za TRACE. Juma Lokole mdako huyu amesema kwamba bwana mambo ya Turesi jana nanyo yalikuwa yaeleweki. Ya TRACE, huyu Juma ameandika Turesi, alikuwa anamaanisha TRACE. So Juma ameandika kwamba bwana mambo ya TRACE jana yalikuwa yaeleweki. Haya sasa tukapatane kwenye mashamshamu, sababu nitawaeleza. Okay, so Juma Lokole anasema kwamba sababu ya ALIKIBA kukwepa au kususa show ya kule TRACE Zanzibar itajulikana. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana mkali wa live performance, kwani TRACE si tamasha kubwa lenye uzoefu, mbona kama vile hawakujipanga vizuri kuanzia kwenye upande wa muda. Kuna mtu ameuliza hapa kwa nini mfalme jana hajaonekana kwenye blue carpet. Haya, peji nyingine hii hapa ameandika the same thing kwamba bwana ALIKIBA ameondoka hajafanya show TRACE Music Awards, sababu bado watu wanajiuliza ni nini. Kwa mtu kwamba bwana star wa muziki wa Bongo Flava jana ameshindwa kabisa kuperform. Bwana sasa ngoja tuangalie wadau wanasemaje, kwa sababu of course ukiachana tu na kwamba facts ambazo wao wenyewe yani hii timu ya ALIKIBA ndio itakuwa inazijua, lakini kuna wadau huku wamekuwa wana speculate kwamba huenda labda kuna hiki na hiki na hiki, au kuna wengine wameshapata zile za ndani. So kwenye comment section hapa kuna mtu ameandika kwamba jana Diamond alikiwasha, Rema alikiwasha, Nandy alikiwasha, Jux pia alikiwasha, Zuchu naye alikiwasha, ila Kiba aliwasha gari akakimbia. Kuna mtu ameandika hivyo kisha akaweka emoji ya kucheka. Haya, huyu hapa anaitwa Sanabera anasema kwamba bwana nyie waandishi ndio mlitakiwa kuja na hizo habari, mtuambie kwa nini ameondoka.
Kwa nini ALIKIBA haikufanya hiyo show? Mlitakiwa muwaulize hata huo uongozi wa TRACE Music Award watupe majibu. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, mashabiki zake hatukumuona akifanya sound check pia. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba mashabiki wanadai kwamba hawakumuona akifanya hata sound check. Mashabiki zake hata asipo perform, sisi huwa tupo naye tu, hatujawahi kumtusi wala kumzungumzia vibaya mfalme. Ukiona mtu hakufanya kitu ni kwa maslahi yake, na akifanya pia ni kwa maslahi yake. Kwa hiyo kuna mtu ameandika hivyo kwamba huenda hapa sababu ikawa ni swala la maslahi. Na ukizungumzia swala la maslahi maana yake unazungumzia swala la pesa. Msanii hawezi akapanda pale stejini bila kulipwa. Kwa hiyo huenda labda makubaliano na management kwenye swala la malipo yameenda tofauti, na ndio maana huenda ALIKIBA akaamua kubounce na kuiflash hiyo show kutokufanya. Haya, Official Betty 2025 anasema kwamba bwana, Tanzania hatupendani. Wangia hata Mike bwana, ndio maana ameamua yasiwe mengi, ameamua atimue. Okay, huyu ameandika hivyo kwa sababu inasemekana kwamba kuna hizo allegations kwamba ALIKIBA alishawahi kuzimiwaga mic katika show fulani hivi kipindi Chris Brown alivyokujaga Tanzania, alivyokujaga sorry, alikujaga Mombasa Kenya kama sikosei, Kiba alizimiwaga mic. Kwa hiyo hizo fitna wengine wanasema kwamba huenda aliamua kuzikimbia mapema. Jafarai Rashid anasema kwamba bwana, lakini hakuwepo hata kwenye listi ya watu wanao perform, so ni sahihi yeye kuondoka. Okay, kuna mtu hapa ameandika hivyo pia kwamba ALIKIBA hata kwenye listi ya maperformer hakuwepo, kwa hiyo kuondoka kwake ni sahihi na hata tunzo pia hajashinda. Umeona bwana, kwa hiyo angekuwepo tu pale kama shabiki, which I make sense kwa mtu mwenye hiyo kaliba yake, yani watu, kwa mtu mwenye hadhi kama ya kwake yeye. Okay, huyu hapa anaitwa Dalali ameandika kwamba bwana, huyu jamaa namkubali, ila ana msimamo yake fulani hivi, ndio maana itakuja kumwangusha sana, maana hawezi kuleta ushindani, anaamua kusepa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ALIKIBA bwana, ushindani umekuwa mkubwa, hawezi yeye akakompete nao, akaamua asepe. Huyo ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo, anahisi kwamba huenda hiyo pia ikawa ndio sababu ya ALIKIBA kuamua kuto kufanya ile show ya TRACE Music Awards usiku wa kuamkia leo huko Zanzibar. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hili swala bado watu wanaendelea kujiuliza, bado watu wanaendelea kulifanyia utafiti wa karibu, na sisi pia tunafanya hivyo hivyo. Basi tutakapopata details zaidi kuhusiana na swala hili, basi automatically tutakupa habari bwana, sababu ya ALIKIBA jana kuto kufanya show au kuondoka mapema ni nini. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.